Kwa hiyo tunayo hii zahama kati ya sanamu ya mnyama na sura ya Mungu.
As I shared with you last Friday evening,
Kama ambavyo nilishiriki pamoja nanyi Ijumaa ya jioni,
we are going through the prophecies of the book of Daniel and the book of Revelation.
Tunaendelea kupitia unabii wa Daniel pamoja na kitabu cha Ufunuo.
There, the Bible described the rise and fall of nations.
Hapa Biblia inafunua kuinuka na kuanguka kwa mataifa.
And we remember as well what Peter said about prophecy.
Na tunakumbuka kile ambacho Petro amesema kuhusiana na unabii.
The prophecy was given to us as unto a light that shineth in a dark place
Unabii umetolewa kwetu kama nuru ama taa inayong'aa mahali penye giza,
until the day dawn and the day star arise in your heart.
mpaka pale kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kutuzukia.
Prophecy, once again, by way of review, leads us to the light, which is the day star, which is Jesus Christ.
Na tulijifunza kwamba unabii unatuelekeza kwa nyota ya asubuhi ambaye ni Yesu Kristo.
So the goal, the objective here is to lead each one of us here to Jesus Christ.
Kwa hiyo malengo yetu mahali hapa ni kumwongoza kila mmoja wetu kwa Yesu Kristo,
Is to help us to build a much stronger relationship with Jesus Christ.
ni kutusaidia sisi ili kujenga mahusiano yaliyo imara na Yesu Kristo.
That is the purpose of this week-long meetings that we've been having here.
Hili ndilo kusudi la mkutano wa wiki nzima tulionao mahali hapa.
Once again, it is for our own salvation.
Tena.